Sana ninapoangalia jumbe ambazo mmetutumia, baadhi mnasema wahusika wa dhuluma dhidi ya watoto wanyongwe, wengine wahukumiwe kifungo. Na nikirudi kwa wageni wetu ambao wako studioni, nikija kwako Catherine, je, tunazo sheria ambazo zinamkinga mtoto dhidi ya dhuluma katika jamii?
Kenya kuna sheria zinakinga watoto. Tukianza kwanza na katiba ya Kenya, kipengele cha 53, article 53. Hapo katika hiyo article wameweka haki za watoto zote. Na haki moja ni kwamba mtoto alindwe na asidhulumiwe. Wanasema protection against violence, abuse and exploitation. Kwa hivyo sheria kwanza kuu ya Kenya iko na hiyo sheria ya kuwachunga watoto. Alafu tukirudi chini kwa sheria hizi zingine, kuna ile tunaita Children Act ilitengenezwa 2001 kabla ya katiba. Kwa hivyo hiyo hata kabla katiba ikue ilikuwa imesema kwamba watoto wote wachungwe, watoto wasichapwe. Pia tuna ile tunaita Basic Education Act. Hiyo imekataza watoto kuchapwa shule, corporal punishment. Na pia imekataza watoto kuchapwa nyumbani ama katika jamii, in the community. Pia ukiangalia the Sexual Offences Act 2006, hiyo sasa ndio imesema sana sana especially mambo ya kudhulumu watoto kimapenzi. Kwa mfano, mtu akipatikana amedhulumu mtoto kimapenzi, mtoto wa miaka 11 na chini, anafungwa miaka for life. Yeah, life kwa maisha yake yote anawekwa ndani akipatikana 11 years. Ukitoka alafu miaka 12 hadi 12 to 15 years, anafungwa miaka 20 and above. Kwa hivyo mtu akipatikana mtoto msichana ama kijana anafungwa 20 years and above. Mtoto wa miaka 16 hadi 18 miaka 15 na kuendelea. Kwa hivyo anaweza pia hata kama ni hiyo anaweza ambiwa maisha kulingana na uzito wa vile alifanyia huyo mtoto, either kijana ama msichana. Kwa hivyo hiyo sheria iko. Pia tuko na sheria hii, sheria ya juzi ya cyber crime and computer security imeongelea sana mambo ya kudhulumu watoto na what we call pornography. Sijui tunahitaji
Video za ngono, sinema za ngono.
video za ngono. Sasa tunajua hiyo kwanza ni shida imeingia juzi juzi. Watoto wanaambiwa wajipige picha wakiwa uchi, wengine wanaambiwa wafanye ile tunaita live streaming video. Wanapigwa video, wanajiweka hivyo, wanajipiga, alafu hiyo picha, video na picha zinasambazwa kila pahali. Hiyo pia ni hatia sana kwa sheria. Na pia hiyo nadhani ni miaka 20 and above. Kwa hivyo sheria iko na vile inatakikana ni watu wajue sheria iko, waende waripoti kwa polisi, kwa chief, waripoti 116, alafu wenye sheria, wenye kufuatilia mambo ya sheria watafuatilia. Sana sana ile shida tunaona ni inapatikana ni evidence. Evidence, unaona mtoto amedhulumiwa kimapenzi, mzazi wake amestuka, amemuosha kabisa, amemuweka sabuni kila pahali, kwa hivyo ametoa evidence yote. Mtoto akidhulumiwa ama hata mtu mkubwa, mtu atakikani kuoga, anatakikana atoe hizo nguo aweke kwa karatasi yenye si ya plastiki, ndio isiharibu evidence, naende hospitali naye, naende pia kama hajaoga, ndio hiyo evidence itolewe na daktari. Alafu wakati ukifika wataangalia DNA, wataangalia mambo mingi, waangalie kama ni ukweli amedhulumiwa. Lakini sana sana tunaona watu wanatoa hiyo evidence. Wengine pia wanaogopa tu, wanasema sasa ni bwana yangu amefanya hivi, wanaficha. Wengine ni Kijamii wanasema kiutamaduni jamii yetu itaharibika jina, wacha tuitatue hapa.
Mm. Tamaduni. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo wanatatua hapo, wafuati sheria, lakini sheria ziko.
Mm. Ndio sababu labda tunaona hivi visa vikiongezeka, kwa sababu watu labda unaogopa umshtaki ndugu yako, umshtaki babako, umshtaki. Lakini kuna hiyo namba ambayo umetutajia, tutakuja kwayo muda usiokuwa mrefu. Kwa hivyo endapo mtoto amekosa kwa nyumba, unastahili kumwadhibu vipi ama sasa tukisema kuadhibu watu wanafikiria ni kuchapa. Unastahili kumlainisha vipi basi na kumsababishia dhulma?
Watoto husikia.
Mm.
Zungumza na mtoto wako, na hutazungumza naye leo peke yake alafu iwe ameshika, ameelewa, amebadilika. So ni kitu unaanza kitambo kidogo, unakuwa nayo na huyu mtoto, mnaelewana. Ukifanya hii makosa utakosa vitu fulani, labda kama huwa mnaenda outing weekend, sasa wewe hutaenda kwa sababu ulikosa, na mmeelewana naye. Over time, baada ya muda ataelewa kuna vitu vizuri naruhusiwa kufanya, kuna vitu siruhusiwi kufanya.
Mm.
Na shida ile iko ni wazazi hawana hiyo time, huo muda wa kuelimisha watoto wao, hata patience, wacha hata time, hata patience tu ya kuelimisha watoto wao over time, ili hao watoto wawe na zile values ambazo tunataka watoto wawe nayo.
Mm. Mm.
Inakuwa ni rahisi sana kwa mzazi kumchapa mtoto mara moja, amelia, amewacha kile alikuwa anafanya, tungoje kesho. Na hiyo haisaidii sana kwa kubadilisha tabia ama behavior change.
Mm. Mm.
So tunafaa kwanza kama jamii tuwe na time na watoto wetu, na pia tuwe na patience ya kuinvest, kuwapa hiyo attention na kuwalea vile tunavyotaka.
Mm.
Isiwe ni quick fix, nimchape, nimchune, nimchome, tumalize hiyo story hapo.
Mm.
Hiyo ndio shida ambayo tunaiona sana.
Na nimesikia mkitaja sana 116. Hii nambari ni ya nini? Ni ripoti za aina gani ambazo zinastahili kuelekezwa pale na nani?
Aha.
Mm.
Asante Zubeida. Nambari 116 ni nambari ambayo imewekwa spesheli kwa mambo ya watoto.
Mm.
So hii ni namba ya simu ambayo mtu yeyote anaweza piga bure bila kulipa chochote.
Mm. Mm.
Ni bure kabisa. Anapiga 116 akiwa ni mtoto, akiwa ni mtu mzima, lakini awe anaripoti mambo ya watoto.
Mm.
Hii namba 116 ni emergency number kama 999 112, na kwa hiyo ni namba ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Sisi ni shirika ambalo serikali imeshirikiana na sisi kuwasaidia kumanage hiyo namba.
Naam.
So mtu akipiga simu kwa hiyo namba, tunawashauri wengi, so watapokea hiyo simu, alafu watawasiliana na yule ambaye anaripoti kuangalia shida ni ipi, ni huduma zipi huyu mtoto anahitaji, yuko wapi. Alafu tutamshirikisha na ama tutatafuta nani yuko karibu naye, ni shirika lipi idha la kiserikali ama lisilo la kiserikali ambalo liko karibu na huyu mtoto na ambalo linaweza mpa ile huduma anahitaji kwa haraka, ili isiwe yako Mombasa, niko Nairobi na siwezi fika kwa haraka.
Mm. Naam. Mm. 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 Naam. Mm.
So tunahakikisha huyu mtoto ameshughulikiwa kwa njia hiyo. So kazi yetu pia ni kufuatilia kuona ya kwamba huyu mtoto amepata hiyo huduma alikuwa anahitaji in the shortest time possible na kwa njia nzuri zaidi kwake.
Naam. Na inahusu hospitali, polisi, mawakili, kila kitu, mawaidha.
Polisi, mawaidha, counseling, mambo yote ambayo mtoto anaweza kuhitaji.
Nambari ni 116 endapo una ripoti zozote kuhusu watoto ambao wanadhulumiwa katika jamii.
116.
Hata wewe mtoto, iwapo kuna wale ambao wanatazama, unapiga tu hiyo namba. Wengi unajua wana simu za rukono, unapiga hiyo namba unapata usaidizi.
Mkweli. Ndio.
Asanteni sana.
Asante sana Zubeida.
Tunatumai kwamba hivi visa vitaweza kupungua katika jamii. Tumekuwa naye Martha Sunda, mkurugenzi mkuu wa Childline Kenya, na Catherine Kimotho, mtaalamu wa haki za watoto katika shirika la UNICEF. Tukiwa tunajadili ongezeko la visa vya dhuluma dhidi ya watoto katika jamii. Tunatumai kwamba vitapungua. Mwanahabari wetu Chris Thairu yuko katika kaunti ya Migori, atakuwa akiwasiliana na Mary Kilobi katika taarifa zetu za saa 1, atueleze kuhusu kura zimepigwa, zimefikia wapi, hesabu ya kura ambayo imekuwa ikiendelea. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.